Ya ndugu mpendwa, ninashukuru kupata nafasi nzuri ya kuweza kuwa mbele zako ama mbele za Mungu aliye hai asubuhi ya leo. Ninashukuru Mungu kwa kuwa nimepata kibali na neema ya kuweza kufika asubuhi kama na hivi, na kwa muda sasa, mara na mara umenitafuta haunipate, mara na mara nimekutafuta sikupate. Lakini pamoja na hayo sife moyo. Mara na mara mwanadamu ni kama vile maua inachanua, kesho inatoweka. Pamoja na hayo pia nafikiri kwamba mwili ikiguswa, hakika kila kazi zinaharibika. Pamoja na hivi, ninakwenda kushukuru kwanza kwa muda ambayo nimepata nafasi nzuri ya kuweza kujisikia kahuru kidogo, kwa sababu siku hizi ama mwezi huu ninaendelea kujisikia kwamba mimi ninaugua katika mkono haiguse vizuri, na pamoja na hayo pia ndiyo maana sasa kwa wakati umenitafuta mumenikosa, ninawatafuta nimewakosa. Ndugu mpendwa, mama, baba, kaka, dada, mloko yangu, mtoto yangu, pia ninashukuru kupata nafasi ya kuweza kuwasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana mahali mnapokaa na mahali mnaposimama na mahali mnapofanya kazi na mahali mnaposoma na mahali mnapofanya huduma za Mungu. Haya, pamoja na hayo pia nashukuru kwa muda ambapo government, pia ninashukuru kwa government ambapo yametuchunga na kutuchunguza. Mungu wa kwanza, government ya pili. Jesus number one and Jesus number one and government number two. After government, after Jesus, after Jesus want to help me, happy for you, happy for children, happy for children for you, and all member. After Jesus, he happy and pia and after government pia he to help for me, help for you, and for garden for you, for garden for me, and Techera and all here. Yeah, government number two is good. Okay, thank you very much, Australia. Thank you very much for members. So Christiane, thank you for teacher for Bible. Thank you for member for Pray Jesus. Okay, thank you very much. To talk for today to talk and okay, angtechera maybe to talk Swahili. Okay. Pamoja na hayo pia ninashukuru kwa kupata nafasi kama na hiyo. Ninasema mbarikiwe na Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ninasema mbarikiwe, ninasema Australia barikiwe na government ya Australia barikiwe. Pia wametuchunga na kutuchunguza. Pamoja na hayo, government ya kwanza ya Mungu wa kwanza, government ya pili. Pamoja na hayo ninashukuru. Haya basi, mpendwa, nilitaka nikuambie kwamba hakika siku zenye tuko nazo ni siku za mwisho na ni siku za hatari. Pamoja na hii, nafikiri kwamba mhubiri mmoja amenikumbusha mambo mengi sana, dhambi inaua. Na wimbo huo ambao umetumwa, dhambi inaua, hakika dhambi, hakuna dhambi ni ndogo. Hakika dhambi inaua, tena ni maua, tena ni maua. Wakati unatamani kufanya kitu, uepuke dhambi, usiingize dhambi. Ama wakati unatafuta kutembea, uepuke dhambi, maana dhambi inaua. Wakati unapolala, epuka dhambi, maana dhambi inaua. Wakati unapotembelea mtu, epuka dhambi, dhambi inaua. Wakati unapoenda kwa kileo, epuka dhambi, dhambi inaua. Zambi, hakuna zambi ni ndogo, pia zambi inaua, tena zambi inaua.
Pamoja na hayo niweza kukutumia nyimbo hii, lakini sasa sijui kama ndaweza kuitumia kila mtu. Na nyimbo hii ninaweka, ninataka niifanyizie CV, niitie ku YouTube ili kila mtu apate kuisikiliza, ili kila mtu ayasikilize, na itia mu albumu yangu ya YouTube, ili ukiwa umesikia nyimbo hayo, Zambi Inaua, tena zambi inaua. Ndugu, unapotembea zambi inaua, inasema mengi. Ndugu, unapofanya kazi zambi inaua. Ndugu, unapoweza kupata gari nzuri, unapotembelea gari pia ujue zambi inaua. Ndugu, unapoweza kuwa na nyumba nzuri, ujue na nyumba utaacha, zambi inaua. Pamoja na hayo, wale ambapo wanatamani kuketi kwa nyumba za wajane, kwa nyumba za wajane, wajue hakika zambi inaua. Na kwa wale ambapo wanaketi kwa nyumba ambayo wasio yao za wajue hakika zambi inaua. Pamoja na hayo, ndugu mpendwa, dada, kaka, mama, baba, sisi kama vile watumishi wa Mungu na kama vile wanabii na kama vile Yesu alisema tuendapo katika ulimwengu mzima tukafanye mataifa watakuwa wanafunzi. Epuka zambi, kwa sababu zambi inaua, pia tena ni maua. Kwa sababu inafanya zambi, mwanadamu anapanda leo, anapamba maua, inapamba na mwisho inatoweka. Na mwanadamu pia anaonekana mzuri leo, kesho anaonekana mbaya na anatoweka duniani kwa sababu zambi inaua. Pamoja na hayo pia, mara na mara, ukiwa Mkristo wa kweli, ujue hakika kuepukana na zambi, utakuwa umejisaidia katika maisha. Kukufa utakufa, lakini hautaona mateso wala hautaona magumu na tabu na ziki za ulimwengu ama ziki za ule mnyama ambapo anaitwa Vicarius Filii anayekaa katika mji wa Babel, yaani Roma sisi sasa sisi anayetawala makanisa. Pamoja na hayo pia ninashukuru Mungu akupe nafasi ya kuweza kujisikia kwamba uko na ukopa zambi. Zambi inaua, tena zambi inaua. CJ ya mchana wa leo ama CJ ya asubuhi ya leo, CJ ya usiku wa leo, nilipata nafasi hii ya kutunga nyimbo hii ama kuichatanua ama kuitilia mazungumzo ama kuitilia mahubiri ama kuitafsiri. Niliweza kuonesha kwamba asubuhi ya leo nimekuonesha kwamba dhambi inaua. Na dhambi ni dhambi tu, dhambi, hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi kabambi. Dhambi ni dhambi, na tena dhambi inaua, na tena dhambi inatuma mwanadamu anaaibika na kuweza kujifanya mtu mwingine. Shetani anapambazusha watu, anawatosha katika huduma za imani, anawatosha katika huduma za kuwa Mkristo wa kweli, anakutia mwa huduma ambazo hazina halali mbele za Mungu. Pamoja na hii, wengine wanasema kwamba acha wakule kwanza dunia, baadaye waokoke. Pia dhambi inaua. Wengine wanavyosema kwamba acha pia watembee vile modele wanavyotaka ili kusudi mwisho waokoke, lakini mwenendo yao yamekuwa mwenendo ambayo haistahili. Wengine wanavala uchi ili kusudi wanatagetia kusema kwamba wavale kudunia kwa sababu hawajue ni nani ambaye atakayehukumu. Pamoja na hayo, wanavaa vile wanavyotaka, dhambi inaua. Pia wajue hakika mwisho warekebishe. Pamoja na kupata mwisho mzuri, hautaelewa kwamba neema siyo ya watu wote, neema ni ya mteule. Pamoja na hayo, ikiwa wewe ni mteule na usiseme kwamba na mwingine atakuwa mteule. Neema haiwezi kukamata watu wote. Neema haiwezi kuwa na watu wote. Neema ni ya wachache na neema ni ya wateule, ambapo waliteuliwa kutoka tumboni mwa mama ama tumboni mwa baba, kukuwa wanabii ama kukuwa mitume ama kukuwa walimu ama kukuwa utumishi wa Mungu. Pamoja na hayo pia, Ikawa unaweza kupata neema, usiseme na mimi nitapata neema, ama nisiseme na wewe utapata neema. Neema siyo kila mtu, maana Biblia inasema dhambi inaua, na nyimbo hii ambapo inasema dhambi inaua. Ukiwa unatembelea gari nzuri unasema umepita, lakini ujue gari ni dhambi. Pamoja na hayo, dhambi inaua, kwa sababu unapotamani nyumba nzuri na maji na moto na hautumikie Mungu, uko katika dhambi. Pamoja na hayo, dhambi inaua, haiogope mrembo, haiogope mtajiri, haiogope gari, haiogope kifo. Yaani dhambi inaua, dhambi inaua. Pamoja na hayo, dhambi haiogope mtu yoyote, dhambi haiogope mtu yoyote, dhambi haiogope baba na mama, dhambi haiogope mtoto, dhambi haiogope kijana. Dhambi ni dhambi ambapo inatawala ulimwenguni mzima na haiogope mtu yoyote. Pamoja na hayo pia ninakuachia nafasi hii huenda kuchunguza ama huenda kusaidika kwa ajili ya asubuhi ya leo ama mchana wa leo, ili kusudi upate kumaliza mwendo salama. Ikawa unanisikia, ujue hakika unapotembelea gari ujue dhambi inaua. Unapotembelea ndege ujue dhambi inaua. Wakati zingine mwenendo yako ama mwenendo yangu inakuwa na dhambi kubwa mbele za Mungu na mbele za mataifa. Pamoja na hii, wengine wanavyosema kwamba wale ambapo wanaomba Mungu hawatajirike, ama wale ambapo wanaomba Mungu ni wapagani ambapo hawajui kitu chochote. Lakini pamoja na hayo pia ujue hakika ulimwengu huu unayoshikilia ama ulimwengu unaosikilia wa sasa, ulimwengu mpya unayoshikilia, ujue hakika dhambi inaua. Pamoja na hayo, dhambi haiogope kifo, na dhambi haiogope mauti, dhambi haiogope kwamba wewe ni tajiri, dhambi haiogope kwamba wewe ni ulitoa kwa mayatima na majane kadhalika. Dhambi haiogope kusema kwamba wewe ulikuwa minister. Dhambi haiogope kwamba wewe ni president. Dhambi haiogope kwamba wewe ni mtu mkubwa kuliko wakuu wote. Lakini ujue dhambi inaua, na tena dhambi ni maua pia. Pamoja na hayo, nashukuru Mungu akubariki asubuhi ya leo. Nilipenda nikukumbushe kwamba usiseme kwamba nimepotea, ama usiseme kwamba mimi situme mahubiri. Natuma mahubiri ili kusudi wewe na mimi upate nafasi nzuri ya kuweza kujua unaweza kujichunga aje na unaweza kuishi aje ili kusudi umalize mwendo salama. Ukiwa uko hapa kudunia, heshimu mkataba wa Mungu, pia heshimu mkataba wa dunia ama mkataba wa nchi, maana Biblia inasema tutii wenye mamlaka, na tunapasha kutii wenye mamlaka kwa ajili ya kazi ambazo wanafanya. Ukiwa unatii wenye mamlaka, hakika achana na dhambi, achana na ulevi, achana na wizi, achana na ugomvi, achana na hasira, achana na chuki kwa wenzako, ili ukapate kuheshimisha nchi. Pamoja na hiyo, unapaswa kuwa umetii wenye mamlaka. Mara na mara wengine hawajui kutii wenye mamlaka ni kupitia njia gani. Kutii wenye mamlaka sio kusema kwamba kuwa unawapendelea kuwaona pembeni ama watembelee. Kutii wenye mamlaka sio kusema kwamba wapelekee rushwa. Hapana, kutii wenye mamlaka ni kuepukana na dhambi. Kutii wenye mamlaka ni kuepukana na dhambi, ni kuepukana na magumu, kuepukana na kila aina zote za ulimwengu, kuepukana na ugomvi kwa wenzako, kuepukana na ugomvi kwako, kuepukana na kugombana ama kuepukana na pombe mingi ile ambapo inaweza kukutia kwa dhambi. Pamoja na hii, kuishi vizuri ama kutii wenye mamlaka ni kutembea kadiri ya mapenzi ya Mungu, ni kutembea kadiri ya vile vile anavyo sheria. Pamoja na hayo, hiyo naweza kuwa umetii wenye mamlaka, kwa sababu wenye mamlaka hawaombe rushwa, wenye mamlaka hawaombe uwatembelee, lakini wenye mamlaka wanaomba kitu kimoja: Wanaomba hekima na busara, wanaomba pia kwako kuheshimike, wanaomba uheshimike kwa quartier zako ambazo nakuwa nako community. Imana inabidi uheshimike kwa community, inabidi uheshimike mahali popote upitapo, ili kusudi mwenendo yako waisikie vizuri na wasikie hauko mguruguru, hauibe, haukunywe ya kuweza kukulalisha kwa mfereji. Pamoja na hayo, wengine wanakunywa pombe wanalala kwa mifereji, wengine wanakunywa pombe wanalala kwa barabara, wengine pia wanapana kazi, wanakunywa pombe na kuwa kazi ya kusombana na watu. Pamoja na hayo, hizo ni zambi na hizo ndivyo kutopotii wenye mamlaka hiyo. Pamoja na hayo pia, Mungu akubariki ikawa umenisikiliza na ikawa umetii sauti ya Mungu na umetii sauti ya wenye mamlaka ama sheria za nchi. Sifa za Mungu zimurudi na pia zikurudilie wewe ambao unatii sauti ya Mungu na unatii sauti ya nchi ambayo unakuwa nayo. Nchi ni mbalimbali, nchi za mingi, nchi ambazo uko nazo, mahali unapokaa na mahali unaposimama ni nchi yako na ni nchi ambao unaweza ukasapotiwe na wenye mamlaka. Pamoja na hayo pia nashukuru Mungu akubariki. Mwaka huu ambapo tunayo, nina plan d'action ya kuweza kusema kwamba ikawa Mungu anaweza kunipa nafasi ya kutembea na ikawa Mungu anaweza kunipa nafasi ya kuishi, hakika mwaka huu wa 2019 nina imani ya kwamba ninafikiria kazi ya Mungu kuyafanya kwa moyo, pia kuifanya kwa bidii, na nikingali naenda nafikiria kuomba Mungu anichagulie mahali ambapo naona kuna stahili, ili nikiwa nipata mafunzo kwa kuweza kufunza wengine, kuombea vilema vitembee, kuombea watasa wazae watoto, kuombea wafungwa wafunguliwe. Wafungwa ni wengi katika zambi na wafungwa ni wengi katika mwili. Wale ambapo wana tamaa mingi wapate kuombewa tamaa ishuke. Wale ambao wana tamaa ya vya dunia wapate kuombewa tamaa ishuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wagonjwa wa kiroho waombewe moyo yao itulie. Wagonjwa wa tansio waombewe magonjwa ya tansio itulie. Kila mahitaji yote. Pamoja na hii, mwaka huu ninafikiria kuomba Mungu, ninafikiria kupatana na ndugu na rafiki. Ninahitaji wewe ambao unanichukia ama mimi ninakuchukia, ufanye observation ama nifanye observation, niangalie mahali nilipokosea, na wewe pia angalie mahali ulipokosea, ukatengeneze, ukatubu kwa upya, na nipate nafasi ya kuangalia ni mahali nilikosea, nikatengeneze, nikaanze kwa upya, ili tushirikiane kwa uso takatifu, maana nitakuletea habari njema. Ninataka nikuletee wokovu, ninataka nikuletee baraka kwa nyumba yako, ninataka nikuletee furaha kwa nyumba yako, kwa sababu nikiomba Mungu atasikia, nikipanza sauti kwa nyumba yako Mungu atasikia. Lakini pamoja na hayo, sijui hatuwezi kupanza sauti kwa sababu ikawa hatujapatana na ikawa hatujafikiriana kukaribiana na kukaribishana, ama wewe na mama, dada, kaka, wewe ulio mbali na karibu unayenisikiliza kwa muda huu, ninaomba upate kurekebisha matendo yako, nipate kurekebisha matendo yangu kadhalika. Na pamoja na hayo pia itatupa nguvu kushirikiana kwetu. Pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika kuambiliwa kuna ongo, mtu achifikia chione. Pamoja na hii, ninaomba Mungu anipe nguvu na nipe usara na nipe amani na salama, kwa sababu vita vinaendelea, magumu na tabu yanaendelea, lakini naomba Mungu kama ishivyo, wadui wote kwa jumla wakuwa marafiki, walio mbali na karibu. Ninahitaji nikuwa na marafiki, nahitaji nikuwa na ndugu na rafiki ambaye wa kiroho, ule ambaye anamcha Mungu na ule ambaye anajua ukweli wa Mungu na ule ambaye anajua hakika tunabeba watu kwa Yesu. Hatubebi watu kuzimu wala hatuwabebi katika dunia, mbali tunawabeba mbinguni na tunawaonesha ukweli wa dunia, wa mbingu na ukweli wa dunia. Pamoja na hii, ubarikiwe mahali ulipo na mahali unaposimama, na uchisikie kwamba kubadilisha nia na tabia, nichisikie kwamba kubadilisha nia na tabia kwa mwaka huu na kwa mwezi huu. Wewe ambao unakosa mahali unapoweza kuwasalia, ama wewe ambao unakosa mahali unaweza kuombewa, ninakupa karibu. Fika kila saa unataka kuombewa. Hakika ukiwa na namba yangu, ikiwa una magonjwa za hatari, ikiwa una magonjwa, ikiwa una mahitaji, ikiwa una mazungumzo ya mzuri ili ambaye nafaa kwa Wakristo bila unafiki. Kuna wengine wanaleta mazungumzo, wanasema wanakuwa kuzungumza mtumishi na wanaleta mazungumzo ya unafiki ili kusudi wamwangamize mtumishi wa Mungu, ili kusudi wampate mtumishi wa Mungu. Pamoja na wengine walipoweza kufunga kazi kwa ajili ya hiyo, wengine wanaleta mazungumzo, wanakuja kuzungumza mtumishi, ijapokuwa wanahitaji wamwangushe, kazi ya Mungu iharibike. Pamoja na hayo, ikawa ninaweza kukupa namba yangu wa YouTube, utaweza kuipata ikawa una mahitaji ya kuombewa, una mahitaji ya miaka, ya siku, ya miezi, ya saa. Ninafungua kwa muda huu wa 2019. Hakika ninataka niombee mataifa, nataka nikuombee mahali ulipo na mahali unapokaa, na ikawa unanijua na ikawa ninakujua, hakika ikawa unaweza kufika kwangu, karibu, na pia mahitaji yako yatajibiliwa. Pamoja na hayo, nafikiri kwamba ninakupa namba yangu 0469 71, sorry, 0469 71 77 mara tatu 9. Pamoja na hayo, 04 0 0 4 697 1777 mara tatu 9 nyuma. Hayo ndio namba yangu, utaweza kunitafuta na utanipata. Pamoja na hayo, ikawa na mahitaji, ikawa na moyo wa kunizungumuza, karibu tuzungumuze. Pamoja na hayo basi, pamoja na hayo, after you talk for me to talk, yes, after to talk, after tap sim to talk for to read for Bible, to read for to song, yes, to read for and I take it and okay, no problem. Tap sim to problem to talk, to read, to, yeah, to song for you, your to song for Jesus is no problem. Okay. English is very hard. English is very hard in Africa. Africa, yeah, English is small. Maybe I'm try. Okay. Thank you very much for members for Jesus. Pamoja na hayo nashukuru Mungu akubariki mahali unapokaa na mahali unaposimama. Barikiwa na Bwana kwa asubuhi ya leo. Ninakutakia amani na salama kwa mchana. Nataka ishara za Mungu zikufikie mahali ulipo na mahali unapotembea na mahali unapofanya kazi. Uchisikie huru kubadilisha na uchisikie huru kubadilika, nami nichisikie huru kubadilika na kubadilisha, kila kitu kitaitika. Pamoja na hayo pia nashukuru Mungu akubariki. Mungu akuzidishie upendo na furaha. Haya basi, hizi siku niko mgonjwa, sipate nafasi ya kuweza kuhudumia vizuri, na ninakuhudumia. Biblia inasema kwamba tumuite naye atatuitikia, kitabu cha Mathayo. Pia Marko inasema, soma kitabu cha Marko sura 4 na mstari wa 7. Soma pia Kitabu cha Samueli sura 4 na mstari wa 4. Tena soma Samueli sura 5 na mstari wa 12. Utaona maajabu na utafajirika. Pamoja na hayo pia Mungu atatupa nguvu kushirikiana kwetu. Pamoja na hayo, mimi najua hakika ukileta mahitaji yatapata nafasi ya kujibiwa, maana magonjwa za kanseri zinapona, magonjwa za ulema, ukoma, magonjwa mengi zinaweza kuisha, kwa sababu tunapata majaribu mbalimbali, lakini tunasimama imara. Hakika tunaamini kwamba Mungu hajatuachilia. Ikawa ninaishi mwaka huu, ninatamani nikuombee mwaka huu, ninatamani niombee watu na niombee vilema vitembee, niombee watasa wazae watoto, niombee pia wafungwa wafunguliwe, niombee wasioamini waamini Mungu wa kweli, huyo ambaye niliamini, huyo ambaye alinitosha katika nchi ya Kongo hadi nchi ya Ulaya, Australia. Mungu apewe sifa, pia Australia apewe sifa. Nasema asante. Mbarikiwe na Bwana mahali mlipo na mahali mnapokaa. Haya basi, na kuachia nafasi hii. Siku hizi siendeleshe sana, ninasikia mwili haiko mzuri, mwili kwa naugua. Pamoja na kuugua, pamoja na kugonjwa, kunaleta udhaifu wa kutumika ama kunaleta udhaifu wa kutuma maubiri ama mafundisho kwa YouTube. Pamoja na hayo pia, fungua YouTube yako, andika mtumishi Jeanpiree, utapata nafasi ya kuhudumiwa kiroho, utapata nafasi ya kujengwa kiroho, pia utapata nafasi ya kuweza kukamilishwa na kukamilisha mafunzo ama kukamilisha neno la Mungu katika maisha yako, kwa sababu ninafundisha watu katika mifano ya bunyumba, katika mifano ya kiroho ya Biblia, katika mifano ya maisha ya kimwili. Basi pamoja na hayo, mwili ina tamaa na mwili inaua, na tena zambi inaua, na ndivyo tulivyoanzia, zambi inaua. Na hiyo nyimbo nitaikompoze, nitakutumia mahali ulipo na mahali unapokaa. Pamoja na hayo, mpendwa, ubarikiwe na Bwana. Nasema ubarikiwe. Mwaka huu niombee nipate sali, ninahitaji nipate sali ya kuweza kufikiria kuomba Mungu vizuri bila kujadiliana na shida yoyote. Nataka niombe Mungu vizuri bila kujadiliana na shida yote. Ninataka Mungu aniheshimishe pia. Pia ninatumaini government ambayo inatuchunga yanaweza kaheshimu mkataba pia ambapo tunaweza kuwa nayo, kwa sababu ni Mungu alitaka, alituleta katika nchi hii ili tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ninahitaji nipate sali ya kuombea watu ili wabarikiwe na Bwana. Nataka nipate sali ya kuombea watu ili wabarikiwe na Bwana, kwa sababu ni Mungu alitupa mamlaka na nguvu tuende katika ulimwengu wote tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Usisigairi wala usiseme kwamba sisi hatuna masomo. Masomo inatoka kwa Mungu. Tunahitaji wewe ambao unajua Kiingereza chako, ingia na kutranslate. Wewe ambao unajua Kinyarwanda yako, ingia na kutranslate. Wewe ambao unajua Kirundi, ingia na kutranslate. Wewe ambao unajua kila lugha lote ambao unajua, hakika mwaka huu ninakualika ama na nataka nafasi ya kuweza mahali unapoweza kusikia niko, chisikie kukuja tufanye kazi ya Mungu, ama chisikie kukuja tuungane pamoja na tupate nafasi ya kuweza kufanya makonseri na kuweza kufanyisha mikutano na kuweza kufanyisha neno la Mungu lidumu katika maisha ya kiroho ya wanadamu. Mikutano sio mikutano ya mandoa, wala sio mikutano ya mauchao, wala sio mikutano ya politiki, wala sio mikutano ya politiki. Hapana, ni mkutano ambao tunaitisha watu, wanaingia kwa konsere, wanaimba, wanaomba, wanacheza, wanaruka na tunaenda. Pamoja na hayo, Mungu, wagonjwa watapona hapo na vilema vitatembea hapo. Hizo ndizo kazi ambazo ninataka. Pamoja na hayo, Mungu akubariki na Mungu akunehemishe. Pamoja na hayo, ninafikiri kwamba Mungu ataninyang'anyia mahali ambapo kunaweza kuwa na mlango ambapo haitakula rushwa, ama mahali ambapo kutakuwa mlango ambapo haitahangaisha wengine na kuwatosha katika huduma, kuwapeleka katika maisha ya tafuta pesa na ama dhahabu, Ili kusudi mchawi aingie wala muuaji aingie, atamani kuharibisha. Pamoja na hayo, nashukuru, ubarikiwe mahali ulipo na mahali unapokaa. Amen.